Hujambo na karibu sana mwanamichezo mwenzangu katika chaneli yako pendwa kabisa ya True Talk, na hapa huwa tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo kuhusiana na yale yote ambayo yanakuwa yanaendelea huko viwanjani, lakini pia tetesi za usajili, ikiwa tunafahamu kabisa ya kwamba tuko kwenye hatua za mwisho kabisa kutamatisha msimu huu wa mwaka 2025-26, huku vilabu mbalimbali vikiwa vinatupia macho maeneo tofauti tofauti kuhakikisha kwamba vinaenda kuboresha vikosi vyao kuelekea katika msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa. Hapa nazungumzia mashindano ya Kombe la Shirikisho barani Afrika, lakini pia Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwa vilabu ambavyo vitaenda kushiriki. Sambamba na hayo, kuna moja kati ya taarifa kubwa ambazo nimekutana nazo katika pitapita zangu kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikaona si mbaya kama nikija kushare na wewe mdau wangu wa nguvu mwana True Talk. Na kabla hatujaendelea kuhusiana na hizo taarifa kiundani zaidi, natamani tuweze kuangalia japo kwa uchache sana kuhusiana na msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa hivi sasa, kwamba hali iko vipi na inaleta taswira gani kuelekea mwishoni mwa msimu huu mwaka 2025 26. Na ukiangalia pale kileleni mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwenye msimamo wa ligi kuu, namaanisha Dar es Salaam Young Africans Sports Club anaongoza ligi kwa sasa akiwa na pointi 47 mara baada ya kucheza michezo 19 akishinda mara 14 akitoa sare mara tano na bila kupoteza mchezo hata mmoja. Lakini kwa upande wa wanakundi wa Simba, Simba Sports Club, hapo jana tunafahamu pia kwamba amechukua alama tatu muhimu. Kwa hiyo wameongeza alama tatu muhimu. Wamecheza michezo 19, naamini hapo jana baada ya kucheza na Namungo wamekamilisha idadi ya michezo 19 sambamba na Young Africans, na wameshinda mara 12 wakitoa sare mara sita na wamepoteza mchezo mmoja, lakini wana points 47. Ni tofauti ya points 5 mpaka kumfikia Dar es Salaam Young Africa Sports Club. Kwa hiyo naweza kasema bado wana wakati ambao si mzuri sana kwa sababu wako wamecheza idadi sawa ya mechi, lakini pia kuna tofauti ya points 5. Nafikiri hii imetokana na idadi ya michezo ambayo Simba amepoteza mchezo mmoja ambao ni alama tatu pia na akatoa sare mara sita, huku Dar es Salaam Young Africans yeye hajapoteza mchezo hata mmoja ila ametoa sare mara tano. Kwa hiyo kuna tofauti kidogo hapo takriban pointi 5 mpaka kumfikia Yanga. Lakini kwa Azam FC wao wanashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakiwa na alama 37 mara baada ya kucheza michezo 19 wakishinda mara tisa na kutoa sare mara 10 na hawajapoteza mchezo hata mmoja. Na kwa upande wa Singida Black Stars wao wanashika nafasi ya nne wakiwa na alama 29 mara baada ya kucheza michezo 19 wakishinda michezo 8, kutoa sare mara tano na kupoteza michezo sita. Lakini JKT Tanzania inashika nafasi ya tano akiwa na alama 29 sambamba na Singida Black Stars mara baada ya kucheza michezo 19 akishinda mara saba, kutoa sare mara nane na kupoteza michezo minne. Hii ni top 5 ya vilabu vitano vilivyo juu ya kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mpaka hii sasa, japo kwa ufupi kama nilivyosema hapo awali, lakini mwishoni kabisa mwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tunamuona KMC akishika nafasi ya 16, yeye ana alama 9 tu pekee mara baada ya kucheza michezo 19 akiwa ameshinda michezo miwili tu pekee akitoa sare mara tatu na kupoteza michezo 14. Na nafasi ya 15 ni Tanzania Prisons, wana alama 14 mara baada ya kucheza michezo 19 na kushinda michezo mitatu wakitoa sare mara tano na kupoteza michezo 11, huku nafasi ya 14 iko na Mbeya City akiwa na alama 17 mara baada ya kucheza michezo 19 akishinda mara 4, kutoa sare mara tano na kupoteza michezo 10. Na hivi ni vilabu vitatu vya mwisho kabisa kwenye msimamo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa msimu huu mwaka 2023, I mean 25 26. Sasa sambamba na hayo ama sanjari na hayo, kuna taarifa pia ambayo nimekutana nayo ni kama mjadala kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na picha zinazoendelea kusambaa kwa kasi sana zikimhusisha Fiston Kalala Mayele aliyeonekana kutinga uzi wa mnyama Simba Sports Club. Wengi wakahusisha kwamba yamkini ni AI au kuna lolote ambalo linakuwa linaendelea huko viwanjani ambalo hatujalijua bado. Ikumbuke pia Fiston Kalala Mayele hajawa na msimu mzuri sana pale Pyramids FC kwa msimu wa mwaka 2025 26. Ukilinganisha na msimu uliopita alikuwa na msimu bora sana na alisaidia Pyramids FC kuweza kuchukua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hivi sasa imekuwa ni ngumu sana kwake na amekuwa na msimu ambao si mzuri sana. Sasa je, Simba watakuwa wamepeleka ofa, wametupia jicho kutaka kuinasa saini yake au ni nini hasa ambacho kimesababisha mpaka picha hizi kutrend kutoka katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Fiston Kalala Mayele akiwa amevalia uzi wa Simba Sports Club? Dondosha maoni yako hapo chini kama ni AI kwa maana ya artificial intelligence ama akili mnemba ambayo kwa sasa tunafahamu imekuwa ikitumika sana kuedit hizi picha, lakini ni moja kati ya picha mjongeo tofauti tofauti ambazo zimeonekana, si picha moja tu iliyomuonyesha Fiston Kalala Mayele, ni picha tofauti tofauti zikiwa kwenye engo tofauti tofauti na mimi unaelewa, lakini pia unaona hapo kwenye hizi picha ambazo nimezishia hapa. Dondosha maoni yako hapo chini ya video hii, utuambie pia una mtizamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Mimi ni Master G na hii ni True Talk hapa, kama ilivyo ada huwa tunajadili masuala mbalimbali ya kimichezo lakini pia kuhusiana na tetesi mbalimbali za usajili na kuhusiana na yote ambayo yanakuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia huko viwanjani. Kwa habari zote za michezo na burudani, usisahau kusubscribe, lakini pia kulike hii video na kushare marafiki zako ili kusudi waweze kufahamu na kushare maoni yao pia kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko katika mitandao ya kijamii. Sina jingine la ziada na nikutakia wakati mwema. Bye bye.